Hatimaye sasa ni katika episode ya tatu, mtazamaji. Acha basi tuone kidogo kuhusiana na kijana ambaye inasemekana ni mbaya kwelikweli linapokuja swala la boxing. Huyu ndio kijana ambaye jina lake basi anaitwa Baek Juha. Ni moja kati ya vijana ambao pia na wenyewe wametokea kumzimikia kwelikweli binti wa kujulikana kama Kwon Mina, binti ambaye anadaiwa kuwa na yeye pia amekuwa na gundu hapa na pale. Basi tazama kijana huyu Baek Juha ni kijana ambaye ukijichanganya kwenye 18 zake basi utamfahamu tu, yani utamuheshimu tu. Kijana anapiga mkono bwana, kijana anatandika kwelikweli. Hii ni moja kati ya siku ambayo kule shuleni walimletea kujua, akawatandika wote, chapa wote. Alafu baada ya kumaliza alichofanya, akamfuata moja kati ya viongozi ambao walikuwa wameleta kundi ama genge la wahuni kuja kumletea noma. Kamkamata, hebu niachie bana, usiniguse. Acha kuongea, twende nifate.
근데 어디 가냐?
Sasa tunaona nakufuata na tunaenda wapi? Akamwambia tunaenda shule. Wewe mshenzi, umechanganyikiwa kabisa.
나랑 약속.
Kuna umuhimu gani wa kuniahidi chochote? Kwanza hebu niache bwana.
아무래도 인터뷰는 다른 애가 하는 게 좋을 것 같아. 미안.
Binti anasema natamani ingelikuwa afadhali kama ningefanya interview na mtu mwingine.
아니야.
Sasa huyu mshikaji akamuuliza tena, vipi na leo tena una siku nyingine, una mahala pengine unataka kwenda? Akamwambia hebu niambie kwanza ile siri ulitaka kuniambia ni siri gani?
만난 사이 아니다.
Akamwambia unajua mimi na wewe hii si mara yetu ya kwanza kukutana. Akamwambia ukiwa unamaanisha nini?
그건 비밀.
Akamwambia hiyo ni siri. Sasa tazama, ni kijana lakini ndio wa kwanza anaona aibu. Michezo michezo hapa na pale. Basi kidogo wakati anakimbia kupanda kwenye ngazi akaumia bwana. Akasema Mungu wangu nimeumia. Binti akakosa raha. Unajua binti anakosaga raha akiamini mtu yeyote anayekuwa karibu yake huwa anaumia.
봐.
Binti akaanza kumwambia unajua sasa umeumia ni kutokana na mimi. Kijana akainuka. Kaanza kumwambia angalia. Anza kudensa, akamwambia mimi nikudanganya tu. Nimekudanganya. Wewe kwa nini umenidanganya mimi? Unajua umenishtua sana. Basi akaanza kumkimbiza. Akamwambia haya simama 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 au nikukamata simama. Hasa ni michezo ya hapa na pale. Unajua tena vijana. Hatimaye akaenda upande wa pili anashuka ngazi kidogo akakutana na Baek Juha. Baek Juha pamoja na binti Kwon Mina inaonekana ni watu wawili ambao wanafahamiana. Basi acha tuone siku ile jioni walipokuwa wako kwenye basi la mwendo kasi, Kwon Mina ameketi mbele na kijana Baek Juha yuko nyuma kule. Binti kwenye siti yake akaanza kusema, Kwon Mina usilie machozi. Hapa ni kama anajifariji yeye mwenyewe. Hakuna kitu kibaya chochote ulichofanya wala hujakosea. Tafadhali usilie Kwon Mina. Ni yeye mwenyewe tu anajifariji yeye mwenyewe tu. Tafadhali usilie Kwon Mina. Katika kujifariji kwake basi kijana Baek Juha alikuwa anasikia kila kitu na alikuwa anashuhudia pia binti anavyolia pale katika siti yake. Alimtazama akitaka kujua kama kijana anamwangalia, lakini pia kushangazwa mbona haji kumbembeleza. Basi binti Kwon Mina aliendelea kuhuzunika, kusononeka kulingana na mambo mbalimbali ambayo amekuwa yakimtokea katika maisha yake. Basi hii ni kusema kwamba yeye pamoja na Baek Juha, yani route wanayoelekea nyumbani ni moja. Yani kama vile tuseme wote hawa labda tuseme wanakaa Mbezi Beach. Kwa hiyo wote wanapopanda basi linakuwa linaelekea upande huo huo mmoja.
야,
Walipofika mahala ambapo basi ni kituo cha basi, unaweza kuona Baek Juha akamwambia, oya, umekula leo?
원래?
Kama vipi twenzetu tukale hapo mtaa wa pili hivi kuna sehemu kuna chomo mishkaki. Hatimaye basi kijana Baek Juha akaongoza njia. Wakati huo basi binti Kwon Mina akiwa nyuma yake anamfuata. Kama unavyoweza kuona mtaa ule ule pembeni tu pale palikuwa na mshua mmoja anapika pika vitu vizuri, pizza za mayai, kababu, vitu kama hivi. Basi akawatengenezea sup kidogo. Hapa kulikuwa na sup kidogo nzuri, na pia kulikuwa kuna mishkaki hapa na pale.
다리도 하나 주세요.
Akamwambia wewe kula chochote unachotaka, mimi nitakulipia. Binti akafurahi sana. Basi wakapasha pasha joto kwa sababu pia ni baridi. Hey, sasa ni ya moto hii. Kijana alikula mshikaki wa moto kwelikweli. Binti sasa anacheka. Anaona mshikaji amefakamia, hajapuuza. Ndio hivyo basi, unachukua kijiti, unachoma kapweza, unatandika.
오랜만이다.
Ndio leo sasa kijana anamwambia, ni muda hatujaonana.
지냈어?
Unaendeleaje? Akamwambia mimi niko poa.
다행이네.
Akamwambia basi nafurahi kama uko sawa.
전화.
전화.
Akamwambia kuhusiana na uhamisho. Sasa wote wakajikuta wamepata kuzungumza neno moja.
Mwambia yeye nimehamishiwa hapa shuleni kwenu jana tu. Mwambia sawa.
나.
Basi haina shida, mimi naondoka. Wakaagana namna hiyo. Kumbuka tu binti alikuwa amekutana naye, ilikuwa tu kama sijui imekuwaje. Yaani wamekutana kama tu bahati mbaya, sijui tuseme. Kijana anapanda ngazi, binti naye alikuwa ndo anamkimbiza rafiki yake kwenye ngazi pale, akakutana na Baek Juha. Sasa turudi kidogo kwa historia. Huyu Baek Juha alikuwaga anamfukuzia huyu demu tangu enzi hizo anasoma Jangwani.
교복 딱 며칠째
Yaani binti anasoma Jangwani, Baek Juha naye alikuwa anasomaga shule nyingine kabisa.
진짜
Kwa hiyo anatokaga huko shuleni kwao, anaenda hadi Jangwani, anakuwa na picha na nini, anamsaka yule binti ili kusudi amwambie hisia zake.
이런 거 그냥 보고
Sasa mshikaji wake alikuwa anamwambia hivi, wewe utachoraga hii mipicha mpaka lini?
확 그냥
Demu uko naye kila siku, unashindwaje kumwambia kwamba unampenda?
천하의 백
Hivi hata watu wakiona hizi picha watakuchukuliaje?
알면 참 좋아하겠다.
Unazingua kinoma mwanangu.
빙신같이
Basi mshikaji akamwambia hebu acha kelele bwana.
하여간
Akamwambia hapana, kama wewe unajisikia moyo wako unateseka, mwambie msichana kile ambacho moyo wako unataka. Basi siku hiyo tunaona Baek Juha alimuona Kwon Mina akiwa ndo mida yake ya kutoka shuleni. Sasa anaona aibu kumuonesha zile picha, lakini ametengeneza ile picha mahususi ilikuwa ni kwa ajili ya zawadi. Kwon Mina alikuwaga anamuona jamaa, lakini anashangaa mbona jamaa hamwambii chochote. Kwa mara nyingi alikuwa akimuona anatabasamu tu. Unajua kuna wale watu sio kama ni domozege, lakini kuna kipindi cha shule wote mnakumbuka au wote mnaweza kuwa mnakumbuka moment zenu kwamba mara nyingine ukimtaka mwanamke au binti awe ndo girlfriend wako, tunasema mchumba, inakuwa kazi kidogo kumwambia moja kwa moja. Mara nyingine watu walikuwa wanatumia barua na mambo kama hayo. Basi binti leo akawa anachambua chambua vitu vyake, akapata picha ile ambayo basi Baek Juha alikuwa ameichora kwa ajili yake. Sasa tazama, leo asubuhi binti alipiga tu chafya darasani. Kila mtu unaambiwa hofu. Mungu wangu, sasa huyu ugonjwa wake kutupata, si wote hapa tutaugua. Hivi Ruona anawezaje kumzoea huyu dada? Hata mimi nashangaa. Basi watu wakaanza kuongea ongea. Mwalimu akasema hebu kaeni kimya. Akarusha chaki kwa binti Kwon Mina. Basi hatimaye huko nje sasa kuna mtu akawa anaita Kwon Mina, Kwon Mina, we Mina, anaita huko nje. Sasa Kwon Mina sababu amechanganyikiwa ni njoo Kwon Mina, toka nje. Basi demu anamuonesha we, mimi niko darasani. Mwalimu wa darasa kule, huyu ni mwalimu anawafundisha somo la history. Akamwambia wewe Kwon Mina, nenda nje.
네?
Samahani mwalimu, umesema?
나가도 된다고.
Nimesema wewe nenda nje tu, nenda nje.
저...
Lakini mwalimu unamaanisha? Anasema bila shaka, huku anatabasamu. Nenda tu nje alafu uweke mikono yako juu. Sasa kumbe maana yake ni kwamba amepewa adhabu. Huyu mwalimu wa history ndio yule mwalimu ambaye alikuwa anampatiaga story, anawapatia story kule ofisini kina Miss Kim wale kuhusiana na huyu mwanafunzi anayehamia habari zake. Kwa hiyo hata yeye anacheka tu, lakini anamuogopa sana huyu mwanafunzi.
날 꺼면서 뭘.
Anamwambia sasa wewe angalia, mpaka mimi nimepewa adhabu kwa sababu yako. Adhabu gani bwana?
뭐 저런.
Hii mbona ni mambo ya kawaida. Kwanza mwalimu mwenyewe hayupo. Angalia, nataka nikuoneshe style yangu mpya, nimejua ya kucheza, ya kudance. Kaanza kumuonesha. Sikiza nikwambie. Unajua ukiweza kucheza kuna style pia ya kucheza inaitwa dance walking. Yaani unacheza unarudi nyuma hivi una slide kama Michael Jackson. Kaanza kumuonesha jinsi ya kufanya. Sasa mshikaji huyu anapenda sana kudance. Kwa hiyo kila mara anapokutanaga na Kwon Mina huwaga anamuoneshaga uwezo wake katika masuala ya kudance. Kwon Mina naye akaanza kufuatisha jinsi ambavyo Mwamba amekuwa akimuonesha uwezo wake katika michongo ya kudance na nini. Kusema ukweli, Mwamba alikuwa anapenda sana kumuona Kwon Mina akiwa katika hali ya kufurahi, katika hali ya kutabasamu. Kwa basi ikamfanya binti naye anakuwa na hali fulani ya kusahau sahau stress na mambo mbalimbali ambayo watu wamekuwa wakimzungumzia pale shuleni. Mtazamaji, usisahau kwamba hii ni episode ya 3 tu. Bado tuna episode nyingine ambayo itafuata baada ya hapa. Kwa hiyo utamu unaendelea. Kipindi kikaisha, basi ilikuwa ni mchana, jamaa anamwambia haya basi tutakutana tena. Mchana mwema, lunch njema. Uwe Kwon Mina. Sasa mwalimu alikuwa amekuja, yani amejipanga kuja kumfokea. Akakumbuka huyu binti ni yule ambaye hafai kusogelewa, basi ikabidi asepe zake.
밥 먹고 보건실 가.
Sasa inawezekana mimi nahisi utakuwa umechoka sana. Kama inawezekana, sasa huyu anayemuongelesha anaitwa Leader Won, ndio yule kijana ambaye mara nyingi anamzimikia na walikubaliana wakiwa wakubwa basi watakuja kuwa mtu na mpenzi wake. Sasa tazama kijana Kang Chani. Kang Chani alikuwa ni kijana ambaye yupo katika kundi moja la vijana ambao walikuwa na vipawa vya kuimba na kucheza. Kwa hiyo basi pale shuleni mchepuo waliochagua wao ni mambo ya muziki na bendi.
Hivi ni vitu ambavyo wenzetu wanaweka katika shule zao za sekondari. Cha ajabu ukifika Afrika, basi shule ambazo ni international tu ndio unakuta wanafanya vitu kama hivi, lakini wenzetu wanafanya ni kila siku, yani unakuta ni kitu ambacho ni kama sehemu ya somo la kawaida tu. Ili siku ukitoka shuleni unaweza kuwa unajua kupiga gitaa, unaweza kuwa unajua kupiga kinanda, unaweza kuwa unajua kupiga drums na mambo kama hayo. Basi hatimaye kijana Lee Dawon, hapana, huyu ni Kang Chani.
진통제 먹고.
Kang Chani ndio yule kijana anapenda sana kucheza. Kumbe bana, siku ile alivyoteleza kwenye ngazi, ni kweli bwana, mguu wake, kifuti chake cha mguu kilihama kidogo. Asa mule ndani Kwon Mina naye alikuwa ameenda kuhudumiwa. Wakati huu daktari akiwa anamhudumia, sasa kumwambia, unajua unafanya michezo sana ndio maana mpaka mguu wako unaumia. Binti akasikia kule ndani, akasema huyu kumbe aliumia, afu akajifanya hajaumia.
네.
Mwambia vipi sasa unaweza kutembea?
아니요, 저 연습 가야 돼요.
Lakini inabidi pia nifanye mazoezi. Safi sana. Maana yake bila hivyo hata chakula kitakupita. Sasa kutembea kwenyewe, kusimama anachechemea. Akamwambia twende nikubebe. Basi alimbeba kumpeleka upande wa pili ambapo inabidi apumzike kidogo.
때 되면 낫겠지 뭐.
강찬이.
Basi ilibidi binti kuita Kang Chani.
미나다.
Ai, niambie Mingna, inakuaje? Basi Kang Mina kaenda mule ndani akamwambia, hebu niambie, kumbe uliumia mguu si ndio? Ambia, ai, umenikamata. Ambia, lakini kwa nini ulinidanganya? Ambia, mimi Kang Chani niko vizuri, naweza kuvumilia maumivu. Binti bidi tu atabasamu, lakini anajua kwamba mchizi anajikaza tu. Sio kitu ambacho labda pengine mchizi alitaka binti ajisikie vibaya kutokana na kilichotokea. Sasa akiwa amepumzika pale, wakaanza kupiga story. Kang Chani akiwa anatafakari akamwambia, unajua nahisi kama hii ndo mara yangu ya pili mimi na wewe tena tunapata na kukutana.
방금 두 번
Akamwambia, ukiwa unamaanisha kitu gani? Binti akiwa anamtazama akamwambia, nilitamani sana siku moja mimi na wewe tupate kuangalia na design kama hivi, wewe ukiwa umelala kitandani.
사람이라.
Akamwambia, wewe kaka wewe, hebu acha utani wako, wewe Kang Chani. Akamwambia, unaona hadi uso wako umekuwa mwekundu kabisa. Akamwambia, hapana. Lakini kusema ukweli ni kweli, binti kama ilimshtua ile scenario, basi akajikuta ni kama amejisikia vizuri kidogo, na hiyo ni hali ambayo imemfanya yeye kujikuta anaingiwa na hisia fulani. Kwambia, unajua mimi nimejisikia homa, ndio maana nimekuja huku kwa ajili ya matibabu. Akamwambia, sio kwamba labda umeugua kwa sababu yangu mimi.
나 다친
Unajua mimi niliumia tu, lakini si kwa sababu yako wewe.
때문 아니라.
Kwa hiyo wewe huna haja ya kufikiria kwamba eti mimi nimeumia kwa sababu yako wewe. Walipokuwa wameendelea kuketi pale, walipiga story mbalimbali. Kijana naye akiwa anamwangalia binti, pana mtu mmoja akatokea upande wa pili.
민아야,
Akamwambia Kang Mina,
할 말이 있어서 왔어.
nimekuja hapa kwa sababu nina jambo nataka nikueleze.
오늘 아니면 못할 것 같아서.
Na ninaona kama leo ndio siku yangu na nafasi yangu ya pekee kukwambia. Huyu sasa anayeongea anaitwa Baek Juha. Kwambia siku ile sababu ya mimi kutokuweza kukwambia nilichotaka kukwambia au kutokuonekana kwangu ni kwa sababu kuna ajali ilitokea. Hasa anamkumbusha kwa sababu kuna siku walipanga kukutana, lakini kwa bahati mbaya sana hawakukutana.
그럼.
Binti akiwa anasikiliza akamwambia, lakini naomba pia na wewe uweze kunieleza labda ni kitu gani ambacho na wewe ulikuwa umekusudia kuniambia siku ile. Amesimama hapo nje anazungumzia hapo nyuma ya pazia. Basi binti alitafakari, akataka sasa kufungua kinywa chake ili kumwelezea. Akamwambia siku ile, sasa anataka kumjibu sasa. Ndio sasa tumemaliza episode ya 3. Kwa mtazamaji, tukutane katika episode ya 4. Asante sana, mimi ni Michael Lukindo Mr Informer. Hakikisha una subscribe, hakikisha unagusa alama ya kengele. Tukutane katika episode ya 4.